الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين يا رب. فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال ليحيى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة، وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل الحبيب محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumwokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Naelewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Ma maudhuu khutbatina alyawma, nini madhumuni ya khutba yetu ya siku ya leo? Innana sanaishu maa hadithin wahidin min ahadithi almustafa, hakika yetu tutaishi pamoja na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Safari yetu Tutasafiri pamoja na hadithi hiyo iliyotoka katika kinywa tahara cha Bwana Mtume. Hadithun sahihun sarihun kashamsi rai'ati fi nahar, ni hadithi sahihi, haina chenga wala punja, iko wazi kama vile jua linavyokuwa katika uzuri wa mbingu. Akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi sahihihi. Al-Imam al-Bukhari ameipokea hadithi hii katika sahihi yake, juzuu ya 7 karatasi ya 26, hadithi nambari 5185. Warawahu Imamu Muslim aidan fi sahihihi. Vile vile hadithi hii kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, mujalladi wa kwanza karatasi 49, hadithi nambari 47. Na Imamu Ahmad katika musnadi wake ameipokea hadithi hii, mujalladi wa 13 karatasi ya 64, hadithi nambari 7626, min hadithi Abi Huraira. Ni hadithi inayotokamana na sahabiyu aljalil Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Bwana huyu anaeleza kuwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atalisema Bwana Mtume juu lake rehma na amani, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, Anaemuamini Allah na kuamini siku ya mwisho asimuudhi jirani yake. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho asimuudhi jirani yake. Jirani, ndugu zanguni wa Kiislamu, ana nafasi katika dini yetu tukufu. Sidhani kwamba ipo dini iliyokuja kumzungumza jirani kama ilivyomzungumza dini yetu tukufu ya Kiislamu. Uislamu umemzungumza jirani kuanzia kwenye ukucha hadi kwenye nywele, kuanzia kwenye unywele hadi kwenye ukucha. Na wa mwanzo kabisa alioanza kutupa maagizo ya kuishi uzuri na jirani ni mwenyewe Allah tabaraka wa taala jalla fi ula, alipotueleza katika kitabu chake akasema, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. Aya imeanza na maagizo. Agizo la kwanza anasema muabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote. Agizo la pili, wazazi wawili muwafanyie wema. Kisha wema huyo usiishi kwa wazazi tu, kasema wabidhil qurba, na wale watu wa karibu, mtoto wa shangazi na shangazi mwenyewe, mtoto wa mjomba na mjomba mwenyewe, na mfano wa hawa, sema Allah wafanyieni wema. Kisha wema usiishi kwa hao tu, waliyatama walmasakin, na mayatima na maskini wafanyieni wema. Kipengele cha kufata weka mstari, akasema waljari dhil qurba waljari ljunub, na jirani aliyokuwa wa karibu mfanyie wema, na jirani aliyokuwa wa mbali mfanyie wema. Maneno haya yana maani, lakini moja katika maana zilizokuja, jirani wa karibu ni yule Muislamu mwenzio, na jirani wa mbali ni yule ambaye si Muislamu. Ama maana nyingine, jirani wa karibu ni yule ambaye mlango wako unatazamana na mlango wake, na jirani wa mbali ni yule ambaye ni mlango, nyumba ya 10 au mlango wa 10 kutoka katika mlango wako. Maagizo kutoka kwa Allah anasema wote hao muwafanyie wema. Walidhalika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuzungumza akasema, Ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Asema Bwana Mtume Muhammad, hajaacha Jibrilu, mazala ni fi'lu listimrar, kuonyesha kwamba jambo hili Jibrili alilifanya tena na tena na zaidi ya tena, alilikariri na akalirudia kusikamana na jirani. Kila alipokuwa anakuja anasema ala ala jirani, ala ala jirani, ala ala jirani. Bwana Mtume anasema mpaka mimi nikajenga dhana, mbona Jibrili amelikazia sana hili, mwisho atakuja kunambia Muhammad, ukifa Jibrili naye pia ataingia katika watakaokurithi. Bali kuna hadithi nyingine nzito inayosisimua moyo kabisa kabisa, maneno aliyokuwa Bwana Mtume Muhammad, kasema wallahi la yu'min, wallahi hajaamini, wallahi la yu'min, wallahi hajaamini, wallahi la yu'min, wallahi hajaamini. Maneno haya Mtume aliyasema mara tatu, hana imani, hana imani, hana imani. Qila man ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza nani ya Rasulullah? Mtume akasema man la yu'minu jaruhu bawa'iqa, yule ambaye jirani yake atakosa amani kwa maudhi yake. Mtume anasema hana imani, hana imani, hana imani. Mtu ambaye jirani atakosa usalama, jirani atakosa amani kutokamana na maudhi yake. Sasa taalau ma'i ila ahwalina nahnu almuslimuna fi asrina hadha, njoo pamoja nami tutizame hali zetu sisi Waislamu wa zama hizi. Kaifa naishu maa jiranina, tunaishi vipi pamoja na majirani zetu? Tunaishi kwa mafundisho haya ya Mungu na Bwana Mtume Muhammad? Kalla wa alfu kalla, la wallah. Ujirani tunauishi sisi, ukitazama mafundisho na maisha tunaishi ni mashariki na magharibi. Ujirani wetu sisi umekuwa ni ujirani wa roho mbaya. Ujirani wetu sisi umekuwa ni ujirani wa hasad, chuki, shahna, baghdha, pamoja na roho za visokorokwinyo. Huyo ndo umekuwa ujirani ambao tuko nao sisi. Ujirani wetu umekuwa ni ujirani ambao watu wanaweza wakafurahia, wakacelebrate kutokamana na matatizo ya jirani yao. Wanaweza wakakaa kibeneti nzima, wawili watatu, wanachokizungumza ni furaha na kicheko kwa kuwa tu jirani mwenzao amepatwa na matatizo. Kwani we hujui mwaka huyu katakoma, katalijua jiji kweli kweli, jua litakawakia, we huna habari? Mwezi wa tatu sasa hivi hana kazi hapa mjini, wanafurahia kutokamana na matatizo ya jirani mwao. Hiyo ndo hali ambayo tumekuwa nayo. Ujirani wetu sisi umekuwa ni ujirani ambao mtu anaweza akakosa amani kwa neema ya jirani. Alali usiku mzima, anakaa nafikiri kapata wapi kagari kale, mbona kazi yake anauza mboga sokoni. Yeye anatamani hata angelisikia kesho kameungua. Ujirani umekuwa wa namna hiyo. Ujirani umekuwa mzito kabisa kabisa. Ujirani wetu sisi ni ujirani ambao unaweza ukamkuta mtu jua lake mvua lake anakwenda mpaka ndala zinamtobokea chini na yale malafati mikononi, zile document mikononi. Ukimuuliza kulikoni, anakwambia we huna habari, sasa hivi mimi mwaka wa tatu nina kesi na jirani yangu. Wanachofia nini? Manara al-ardh, mipaka ya ardhi, santimita chache hizo ndo zimefanya washikiane mapanga, hizo ndo zimefanya mpaka wapelekane kwenye mahakama. Maalasafi shadidi, kinachoumiza zaidi, kilahuma muslimani, wote wawili hawa ni Waislamu. Usishangae nikikwambia kwamba ni khamsu salawatin, wote wanadiriki vipindi vitano, lakini ujirani wao umekuwa ujirani kama huyo. Watukufu wa Kiislamu, ardhi hii ya Bujumbura hii miaka ya nyuma ndo ardhi ilivyokuwa. Sasa hivi kila mmoja ukimgusa anakwambia hali nzito. Hujui masikini ni nani, hujui tajiri ni nani, hujui alionacho na asiye nacho, wote tunaimba wimbo mmoja. Kwani tukirudisha kaseti ya maisha nyuma, miaka ya 60 mpaka 50, ardhi hii ya Bujumbura imekuwa kama hii.
Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hakuna msiba unaowapateni isipokuwa mengine ni kutokamana na yale ambayo mikono yenu imechuma. Ardhi hii wazee wetu Mwenyezi Mungu awarehemu waliishi katika mafundisho sahihi ya kitabu na sunna. Wazee walikuwa na mapenzi, jirani na jirani mwenzake waliishi mpaka mtoto wa huyu anakuwa anajua kwamba huyu ni ba mdogo na mtoto wa huyu anakuwa anajua kwamba huyu ni ba mkubwa, hali ya kuwa hakuna chochote katika nasabu. Wazee waliishi hivyo. Wazee waliishi, anamtumikisha mfanyakazi mpaka anasilimu na anapewa mke. Wazee waliishi hivyo. Siku ya Jumua kama ya leo, anajua na mama nyumbani anazo habari ya kuwa mzee akitoka nyumbani, akitoka msikitini, lazima atakuja na watu watatu, watu watano kuja kupata chakula cha mchana. Hiyo ilikuwa ni ada. Maisha yale yaliwafanya Mwenyezi Mungu awabarikie kila kitu. Kila kitu Mwenyezi Mungu akawabarikia. Allah aliwabarikia usalama wa nchi. Allah aliwabarikia chakula. Wakaeni na watu wazima wakuelezeni, muhogo mmoja ulinyanyuliwa na watu watano kutoka shambani kwenda nyumbani. Mungu aliwabarikia mpaka watoto wa zama zile si kama wa zama hizi. Mwenyezi Mungu aliwabarikia mpaka wake. Mtu mmoja alikuwa na uwezo wa kuishi na wake wanne kwenye nyumba moja, na wala usisikii kwamba yupo mmoja aliwahi kumweka mwenzie kofi. Wazee waliishi hivyo. Mwenyezi Mungu ameweka hofu ya makafiri dhidi yao. Makafiri walikuwa wanawaogopa wazee wale. Hili ni kutokamana na jinsi walivyochunga ile misingi na kuchunga ile mafundisho ya kitabu na sunna. Sasa kipi kilichobadilisha hali ile mpaka leo hali imekuwa ya majonzi na kila mmoja kupiga kelele? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawezi akabadilisha hali ya watu kwanza mpaka wao wamebadilisha nyoyo. Tulipobadilisha roho tukawa na roho zingine, roho ambazo hazina mapenzi, roho ambazo hazina huruma, roho ambazo hazijaliani, basi Mwenyezi Mungu na yeye akabadilisha hali. Na kama hali itaendelea hivyo, basi tujue kwamba tungali tutapata matatizo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume alitulea sisi tuishi kwa mapenzi. Tazama alipomwambia sahaba wake Abu Dharr, alimshika siku moja Abu Dharr akamwambia, ya Aba Dharr, idha tabakhta maraqatan faakthiru ma'aha wa ta'ahad jiranak au kama jaa. Mtume anamwambia Bwana Mtume Muhammad, Aba Dharr, utakapopika kitoweo chako ongeza maji mengi kwenye kitoweo, yani supu iwe nyingi. Kisha fanyaje? Mtume anamwambia kisha mpelekee jirani yako. Jambo hili hakuna, mimi mpaka nakuwa ninaliona hilo. Inawekwa kitoweo kwenye bakuli, inafunikwa vizuri, kisha anatumwa mpelekee mama yake fulani. Leo jambo hilo hakuna. Naanza wewe leo uone. Hata yule ambaye atakayeletewa atauliza, jameni, tizameni siwe sumu, kwa sababu sisi hatuna kawaida na mazoea hayo. Wakati Bwana Mtume Muhammad mwenyewe ndo ameagiza hivyo, weka kwenye bakuli mpelekee jirani. Hapo Mtume alikuwa anachunga ujirani na undugu. Haya ndo mafundisho ambayo tuliofundishwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Watukufu wa Kiislamu, ujirani wetu unasikitisha kweli kweli. Usishangae inapofika siku ya sikukuu. Siku ya sikukuu mtu anamnunulia mwanawe pea tano za nguo, pea tano za nguo anamnunulia mwanawe. Inapofika siku ya sikukuu anaanza kutazama nimvishe ipi kati ya hizi tano. Wakati huyo huyo yupo jirani yake, yeye anafikiria nianze kumnunulia nani kati ya hao watu watano. Kisha tunasubiri Mungu atubarikie katika maisha. Kwa hali kama hii, kwa hali kama hii Mwenyezi Mungu atubarikie. Turudi katika mstari wa sawa ndugu zangu, na hapo ndio tutafaulu. La sivyo hali ambayo tunakwenda nao ni hali nzito kabisa kabisa, na wala hairidhishi. Mafundisho ya Mtume alieleza wazi, ikiwa kama unamwamini Allah na kuamini siku ya mwisho, usimudhi jirani. Jirani ana nafasi ndugu zanguni, litazameni. Kuna watu wengine wanafanya maajabu, mtu na jirani yake hawasemi. Mtu na jirani hivi tunazungumza, hawazungumzi ni mtu na jirani.
Wakati Bwana Mtume mafundisho yake alizungumza wazi wazi, la yahillu lirajulin an yahjura akhahu fawqa thalathin, asema Mtume si halali kwa mtu, bimaana ni haramu kwa mtu kukaa na ndugu zake hawasemi zaidi ya siku tatu. Mtume anasema siku tatu. Huku kwetu kuna ambao wana miaka mitatu, hata siku tatu. Ye Mtume anasema siku tatu. Wapo watu wana miaka mitatu. Tena Mtume akaonesha ile action inavyotokea, anasema yaltaqiyani, hawa wawili wanapokutana, fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza huyu, wanapuuziana. Huyu anamwona mwenzie mpuuzi na huyu anamwona mwenzie mpuuzi. Lakini dawa ipi? Mtume anasema wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, mbora ni yule ambaye atakayeanza kumtolea mwenzie salamu. Watu hawasemi, na wengine wamekuwa makaidi, mpaka unamsogelea mtu unamuuliza, bwana wewe vipi na ndugu yake? Anasimama kidete, anasema mimi hata malaika Jibrili ateremke sitokufa nimemsamehe. Hivi Jibrili anaweza akateremka kwa mtu mpuuzi kama wewe? Mwingine anakuambia fi dunya wal akhirah, atadri al akhirah? Hivi wewe unaijua akhira au unaisikia? Achana na akhira bwana mkubwa. Huko kuna mahkamatul ilahiyati aladila, kuna mahkama ya Mungu yenye kuwa na uadilifu. Usigusi huko na tuache ukaidi ndugu zanguni. Kugombana ni jambo la kawaida, watu kupabuzana ni jambo la kimaumbile. Hawajasalimika masahaba, tutakuwa sisi? Soma historia itakueleza. Jahjaa pamoja na Sinani waligombana katika vita vya Bani al-Mustaliq, si kugombana mpaka wakapigana, mmoja akampiga mwenzie. Hawa ni masahaba. Licha ya hivyo, soma historia itakueleza. Kuna vita vinaitwa Ghazwatul Jamal na Ghazwatu Siffin. Soma vita hivyo uone masahaba wa Mtume walichinjana kama kuku kulipotokea fitna ambayo ni kaqati al-layli al-mudhlim, fitna kubwa kama kipande cha giza la usiku. Hawakusalimika masahaba. Hata Qur'ani imelisema hilo, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Allah anasema yakitokea makundi mawili ya waumini, tena Mungu anasema bado waumini wamefanyaje? Iqtatalu, wamepapuzana, wamegombana. Kumbe waumini wanaweza wakagombana, ni jambo la kawaida. Kinachotakikana fa aslihu bainahuma, wafanyeni sulhu hao watu wawili. Kugombana ni jambo ambalo lipo, lakini kukaa na kinyongo madal haya, hilo ndo tatizo. Watu wakigombana wasuluhishe. Tuishi kama Waislamu, sisi ni wandugu kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad. Lakini ujirani umekuwa ni ujirani wenye kusikitisha kabisa na wenye majonzi. Usiombi ukaona ua umeishi Waislamu zaidi ya watano mpaka sita, ni uwanja wa fujo. Fasi kumekaa Waislamu watano mpaka sita, ni uwanja wa fujo. Utamkuta Mama Hamisi yeye anasikilizana na Mama Masudi, Mama Abdallah anaelewana na Mama Amina, kisha Mama Abdurrahmani yeye yuko peke yake. Hapo sasa ni pirika asubuhi mpaka jioni. Mmoja akimwekea Khadija kope asubuhi, basi jioni mwingine anarudisha Khadija nyusi. Kesho yake tunamka na mzee Yusufu. Hali imekuwa hivyo, alhasil vurugu mtindo mmoja, kana kwamba sisi hatuna kitabu. Wanatupiana mafumbo, wajifanya una mambo kitu gani, na we mchafu, wanamrushia mwenzie. Hali nzito kabisa. Hivi ndo mafundisho tumefundishwa sisi na Uislamu, kana kwamba hatuna tabia. Wakati Mtume mwenyewe anasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi sijatumwa isipokuja nimetumwa ili kuja kukamilisha tabia iliyokuwa nzuri. Hali ni hiyo ya ujirani tuliokuwa nao, unasikitisha kabisa, tena wenye kutua majonzi. Nyinyi hamuoni masahaba walivyoishi. Ujirani, ndugu zanguni, ishi na jirani yako maskani. Tena jirani sio yule tu ambayo labda mnapeana tu nyumba na nyumba, la, hata yule mnayefanya naye kazi ni jirani yako. Mwanafunzi mnayekaa naye pamoja darasani ni jirani yako. Yule ambaye duka lako linatazamana na duka lake ni jirani yako. Hao wote wanaingia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, usiwaudhi. So maji ya taka yote unatupa mbele ya mlango wake, wote wanaingia kule. Fala yuudhi jara, asimudhi jirani yake yoyote aliyomwamini Allah na kuamini siku ya mwisho. Tulitazame hilo ndugu zangu wa Kiislamu. Imekuja hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, alizungumza akasema, khairul ashabi inda Allahi ta'ala Khairuhum li sahibi wa khairu ljirani inda Allahi taala khairuhum lijari. Asema Bwana Mtume, sahiba bora mbele ya Allah ni yule ambaye atakuwa bora kwa sahiba wake, na jirani bora mbele ya Mungu ni yule ambaye atakuwa bora kwa jirani zake. Tuache chuki. Kwa nini mnakaa hamsemi? Kwa nini tunakaa tuzungumzi? Alafu watu wengine ni kama wanachezea shilingi kwenye tundu la choo, alafu wanasali. Sasa watu wengine wanashangaza kweli kweli, nyinyi mnasali vipi sasa? Wanasali, wanafunga, ya kuwa hawasemi hao majirani hao. Wakati ipo hadithi Bwana Mtume anaeleza zile amali zinavyopandishwa, kadri zinavyopandishwa mbinguni zinapokelewa, lakini yako malafa, ziko dokumenti za watu wawili hazipokelewi. Watu ambayo hawasemi, Mtume anaamrisha, anasema hizi zirejesheni hata yastaliha, mpaka wapatane. Wakipatana ndo tutakagua mafaili yao. Sasa we miaka mitatu unasali, unasomu, unategemea hayo mafaili yako yafunge na somo, yanakaguliwa na nani? Tutizame mambo mengine, tunaingia katika matatizo. Suluhisheni matatizo ya kwisho. Huyu ni jirani yako, pia ni Muislamu mwenzako. Mama Aisha radhiallahu anha aliwahi kueleza akasema, qultu ya Rasul Allah, anasema mimi nilisema kumwambia Mtume, inna li jaraini, mimi nina majirani wawili, fa ila ayihima uhdi, anasema nataka kumpa zawadi kati hao wawili, nianze kumpa nani kati hawa? Bwana Mtume akamjibu akasema, ila aqrabihima minki baban, anasema yule ambaye mlango wako uko karibu zaidi na mlango wake, huyo ndo uanze kumpa. Ukija kwetu sisi, huyo ambaye Mtume amemwashiria katika hadithi kwetu ndo adui nambari moja. Huyo ambaye Mtume alisema sisi ndo adui nambari moja, hata hakuna kuzungumza wala kusema. Watu wanafanyana fitna mpaka makazini, ujirani mpaka kazini. Amekuja mtu kufanya kazi, tena cha ajabu Waislamu wenzio ndio anasema anajipendekeza pendekeza kwa bosi, bosi ampende pende. Jamani, huyu ni Muislamu, akipata ajira itasaidia mambo mengi, itasaidia pengine na familia, si familia tu, atakuja msikitini, labda kuna tatizo la feni, imamu akisema feni lina matatizo, kwa sababu ana ajira atatua 10,000, feni itarudi kutumika. Tuache hivyo, tuwe kama masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Hivi hamjasoma Qur'ani muone masahaba walivyokuwa, mpaka Qur'ani kawasifu watu wa Madina. Mungu anasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Anasema watu wa Madina waliwapenda watu walihamia kwao, walikuwa na mapenzi makubwa na watu wa Makka. Tena anasema wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, hawakuwa na roho za visokorokwinyo ati kwa kuwa ametoka Maka amekuja sasa hapa Madina, maisha ameanza kumnyokea, ameanza kuwa vizuri, hilo likafanya wao waumie. Hawakuwa na roho hizo. Tena Mungu anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wakiwatanguliza bora wao wakose, lakini wao watangulie. Hao ndio masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Tukiishi kama walivyoishi wao tutafaulu, tukikanyaga walipokanyaga tutafaulu. Hali tunaisehemu hairidhishi kabisa na si hali nzuri. Mpaka kuna baadhi ya maupango mengine wana iftaru aljamaa, kila inapofika Ramadhani wao wanafanya iftari ya pamoja. Jambo zuri hilo, yadullahi maa aljamaa, Mtume alisema. Lakini tatizo linakuja wapi? Wanachangia hao kuanzia tarehe mosi Ramadhani mpaka tarehe 29 au tarehe 30 Ramadhani. Ikiandama tu tarehe mosi Shawali, hao hawatorudi kukaa saa ni moja mpaka mwakani. Hawarudi tena kuchangia hao mpaka mwakani Ramadhani nyingine. Na hao hawajambo. Kuna wengine sasa, kuna wengine mtu anakwambia wazi wazi, abiria na mzigo wake, maisha yamekuwa magumu, mtu anaingia na familia yake, hataki kujua cha wengine. Kwa hali kama hii maisha yatazidi kuwa magumu. Kwa hali kama hii lazima maisha yatazidi kuwa magumu. Tuwe na mapenzi ya kuchangia. Jirani yako unajua kwamba hana, mtazamia 5,000, itakuwa jambo zuri na utakuwa umeleta mapenzi kabisa kabisa. Ikhwani, nikwambieni, hata kama watu wanaswali, wanafunga, lakini suala la ujirani hili likikosekana linaweza likawa ni tatizo. Walikuja watu kwa Bwana Mtume Muhammad wakamwambia, Rasulullah, kuna mwanamama Yuko mwanamke ana ibada kuu mbili. Ibada yake anasema taqumu llaila wa tasumu nahara, anasimama usiku tahajjud. Katika ibada kubwa kubwa ni hizo, na Mungu alisema wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mungu anaweza akakuweka katika maqaman mahmuda kwa wewe kusimama usiku. Huyo mama alikuwa na ibada hiyo. Kisha wakamwambia ibada ya pili, watasumu nahar, anafunga mchana pia funga. Hakuna ibada ya sunna ilimwacha huyu mama. Na saumu ndo saumu. Mtume aliwahi kumwambia sahaba wake, alaika bisaumi fa innahu la nidda la, shikamana na funga kwa sababu hakuna mfano wa funga. Alimwambia hivyo kwa huyu mama alikuwa anafunga, lakini masahaba wakaongeza kitu kwa Mtume, wakasema walakinaha tuudhi jaraha bilisaniha, lakini huyo mama pamoja na ibada zake zote anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Jirani hana amani. Atadruna madha qala Rasulullah, hivi mnajua nini alichokisema Bwana Mtume Muhammad? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum wa usikum bitaqwa Allahi miraran wa tikrara, wa nas'alu Allaha al-azim al-jalil an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasin lah. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Walipomjia masahaba wakamwambia, mama huyu anafunga na anasali, lakini tatizo lake jirani yake hana amani. Bwana Mtume alisema kwa kinywa tahara tena kipana, kasema la khaira fiha hiya fi nnar, sema hana kheri, huyo ni mtu wa motoni. Pamoja na funga zake, pamoja na visimamo vyake vya usiku, lakini hilo la kumudhi jirani kwa ulimi, Mtume anasema hana kheri yoyote. Litizameni hilo ndugu zanguni, sisi ni Waislamu na tuishi na Waislamu wetu na Waislamu wenzetu kwa uzuri na kwa ihsani ya hali ya juu. Nimalize khutba yangu nikikwambieni majirani wamegawanyika aina tatu, ingawa pako baadhi ulama ambao wameidhoofisha hadithi hii, lakini nimeileta kwenu kwa sababu ina maana nzuri. Kuna jirani mwenye haki moja, na yoko jirani mwenye haki mbili, na yoko jirani mwenye haki tatu. Jirani mwenye haki tatu ni yule ambaye kwanza ni ndugu yako, ana ukaribu kifamilia, pengine ni mtoto wa ami yako, huyu atakuwa na haki ya undugu. Alafu pili ni Muislamu mwenzako, huyu atakuwa na haki ya Uislamu. Katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume aliashiria kwamba Muislamu ana haki kwa mwenzie Muislamu ziko sita. Idha laqitahu fasallim alayhi, wakikutana wanasalimiana, hata kukunja uso. Ndugu yangu, onesha uso wa bashishi mkikutana na jirani yako, mpe salamu kwa kufurahi. Wao hujapata mafundisho ya Mtume aliposema tabassumu fi wajhi akhika sadaqa, kutabasam, kuonesha furaha katika uso wa ndugu yako, anasema hilo ni sadaka. Kwa nini ukae kila wakati unakasirika, unakunja uso kama umekula limau? Asema mkikutana toleaneni salamu. Haki hiyo una haki kumpa huyo Muislamu mwenzako ambaye alafu ni jirani. Kisha akasema jambo la pili, akikuita muitike, wa idha daaka faajibuhu, akikuita muitike. Ndugu yangu, nina shida na wewe, tenga muda, nenda ukamsikiliza na kuitia nini, haki yake hiyo. Kasema wa idha nsahaka fansah lah, na atakapokuomba nasaha, ndugu yangu, nina matatizo, nina moja mbili tatu, nasema mpe nasaha, ni haki yako wewe kumshauri na kumwelekeza nini atakalolifanya kwa hilo tatizo lake.
Kasema jambo la nne, wa idha atas, atakapotua chafya kisha akamhimidi Allah, fashamithu, basi wewe ni juu lako kusema yarhamuka Allah, hiyo ni haki yake. Kasema wa idha marida faidhuhu, atakapoumwa mtembelee, nenda ukamuone, fungasa huyo Muislamu mwenzako, nenda peleka. Ukienda na kapo haijambo, kama una 5,000 si vibaya, na kama hauna hata dua inatosha, nenda tuseme labasa tahurun insha Allah. Asalu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyak, inatosha hiyo, nenda ukamuone, ni haki yake. Kamaliza akasema wa idha mata fatba'uhu, na atakapokufa lishindikize jeneza. Hizi haki hizi ninazokueleza, Mtume anasema ni juu yako kumfanyia yule Muislamu mwenzako.
Tupate kumcha na kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam alisimama baada ya sala alfajiri mbele ya masahaba.
Kisha tatu ni jirani yako. Huyu ana haki ya undugu, ana haki ya Uislamu, ana haki ya ujirani. Kisha kuna jirani mwenye haki mbili, ambaye ni ndugu na ni Muislamu, ana haki ya undugu, ni Muislamu na ni jirani. Huyu atakuwa na haki ya ujirani na atakuwa na haki ya Uislamu. Na yuko jirani mwenye haki moja ambaye si ndugu wala si Muislamu. Hatujaambiwa sisi kwa kuwa ni Mgalatia ndo tukasema kwamba huyu ana haki ya kufanyiwa mazonge yote. Hapana. Hata kama ni kafiri tumfanyie uzuri. Anasilimu vipi sasa kwa tabia zetu? Kwani Qurani silisema la yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum, wakamstari chini ya kilima hicho, an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah anasema hao ambao hawana bughudha na Uislamu wala Waislamu, hamjakatazwa ninyi kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu. Hatujakataza maadamu hajautukana Uislamu, hana chuki na Uislamu wala Waislamu. Anatoka zake asubuhi na kitunga chake, anakwenda kwa sioni za asubuhi, akirudi jioni za jioni, hana matatizo na Uislamu. Uislamu haujatukataza kumfanyia wema huyo. Ni kafiri lakini ana haki ya ujirani, so muudhi, lakini sio sisi. Mpaka hao wafanyakazi wa ndani hawa, wakati mwingine akidondosha sahani mshahara unakatwa, mshahara unakatwa kwa sahani 3,000, mshahara wake franka 20,000. Huyu bwana anasema aende zake kule mahakamani kudai haki yake, kidume anasimama anasema sikajifanya yeye ni kidume, sasa mimi nitamkomesha. Anaenda kwa jaji anahonga 100,000. Hivi bwana, kwenye 100,000 ungetoa 20,000 ukabaki na 80, unaomba nini? Lakini anasema nitamkomesha, nao utakomeshwa na Allah hiyo siku ya siku. Na kwa tabia kama hizi watasilimu hao? Wazee wetu waliwasilimisha kwa tabia, sisi wengine kwa tabia zetu zilizokuwa ambao hawezi wakasilimu. Tusome kwa Mtume. Anas ibn Malik anahadisia waziwazi, anasema mimi nilimtumikia Mtume miaka 10. Miaka 10 nafanya kazi kwa Mtume, sijapatapo kuona hata siku moja kitu ambacho Mtume aliacha na niagiza, anasema nifanye, kisha nikakifanya, akaja akanambia kwa nini umefanya hivi? Bima nimefanya kinyume. Yeye akaja akaambia kwa nini umefanya hivi? Kwa kufoka. Sijapata hapo kuona. Wala jambo ambalo aliacha na niagiza nikakawia kufanya, akaja akasema kwa nini hukufanya? Anasema miaka 10 sijapata hapo kuona. Tukiishi hivi na hawa mabwana tutawasilimisha makundi kwa makundi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah. Hadhihi risalati ilaykum, huu ndio ujumbe wangu kwenu. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho asimuudhi jirani yake. Fakhudhuha biaidikum, uchukueni ujumbe risala hii kwa mikono yenu miwili. Wasma'u li biadhanin wa'iyatin wa qulubin wadiyah. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khayra nadhir wa qad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan li amri Allah wa hubban wa takriman bi rasulillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين.
اللهم اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا شقيا معنا ولا محروما. أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السقط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل وإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.